Kiufundi mwalimu ameshazungumza, lakini pia mwakilishi wa wachezaji kwa maana Maji Mengi ameshazungumza. Niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, kazi ambayo imefanywa na uongozi wetu kwenye kipindi cha dirisha dogo ni kazi kubwa, ni kazi nzito sana, kuanzia kwa mlezi wetu Mheshimiwa Saidi Mtanda, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Bwana Kiomoni Kibamba na viongozi wengine wa timu wamefanya kazi yao nzuri sana. Sasa kinachofuata ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji kuunga jitihada ambazo zimefanywa na uongozi wetu kuelekea kwenye michezo yote ambayo imesalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kesho tuna mchezo mzuri, tuna mchezo mgumu dhidi ya Azam FC, hakuna asiyefahamu ubora wao, lakini ukweli ni kwamba alama tatu kwenye mchezo wa kesho ni kitu ambacho tunakihitaji kuliko ni kitu kingine chochote. Viingilio kuelekea kwenye mchezo wa kesho, VIP A ni shilingi 10,000, VIP B ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 2,000. Kesho ndio siku pekee ambayo Azam FC wanakwenda kutujibu ile sare pale Chamazi walipataje. Asanteni sana. Kama kuna mtu ana swali, karibu.
Moze, kwa jinsi ambavyo timu imepata matokeo katika mchezo uliopita ndio ambayo inaongeza hari na motisha kwamba Pamba Jiji sasa inarejea kwenye ubora na itabaki ligi kuu.
Malengo sio kubakia ligi kuu. Malengo ni kuhakikisha tunamaliza kwenye nafasi nzuri kunako msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo swala la kwamba kufikiria tu kubaki ligi kuu mkaishia hapo, hapana. Tuna malengo ya kuhakikisha tunamaliza kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ukijipa malengo ya kusema unabakia ligi kuu, maana yake hapo unategemea kumaliza sio nafasi ya 13, ya 12. Tulipo sio sehemu salama, tulipo sio sehemu nzuri. Kwa hiyo kwa pamoja tunapambana kuhakikisha huku tuliko tunatoka kumaliza kwenye nafasi ambayo ni nzuri zaidi. Na hatuna malengo ya kusema tunabakia ligi kuu peke yake. Tunataka tuwepo kwenye ligi kuu na kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ya tuliopo kwa hivi sasa.